Barabara kabisa, karibu katika KEVO MLUNJE TV. Leo hii tuko karibu eneo la Shimalavandu, kaunti ya Kakamega. Tuko kuchukua maeneo tofauti tofauti kwa wagombea, kuhusu wagombea wetu wa urais, tukianza vile vile na jamaa anaitwa the fifth, yani Wajakoyah the fifth. Tumekuja kuchukua maoni ya wakazi wa hapa, tusikie wanasema vipi. Haya hapa baadhi ya maoni. Yes, kwa majina naitwa KEVO MLUNJE kutoka hapa Shimalavandu, karibu na barabara nyuma ya transformer. Maoni yangu kuhusu Wajakoyah, mimi nataka nishukuru sana kwa sababu kitu ya kwanza tunajua shetani ambayo tumemwona kwa macho kushinda malaika ambayo tuwajui. Yes, yeye anatuambia ukweli kana kwamba bangi itatusaidia kulipa deni yetu kama Kenya. Hiyo ni vizuri sana. Sasa mtu kama mimi for example komo, situmiangi bangi. Inze mbongako tawe, lakini nafurahia sababu niko na rafiki yangu anaitwa Shitiabai hapa, anaweza vuta na afanye hiyo bangi nisaidie kulipa deni na mimi nitakuwa free. Ile kitu ingine ningejaribu kusema, Wajakoyah angesema Waluhya wote tuundiwe visiagi nyumbani, at least government inakuwa inatuprovidea mafuta ya kusiaga mahindi yetu tu manyumbani. Hatutaki kwenda kupanga kisiagi sababu tuko na mahindi, lakini mostly ile kitu inatusumbua ni vitu pesa ya kusiaga mostly inakuanga expensive sana kwetu. So some things like that, Wajakoyah tafadhali angalia kila Mluhya apewe mbegu ya maharagwe, mbegu ya mahindi, sana sana na ya sukuma kwa wingi, sababu ugali tutakuwa tunakulanga asubuhi saa 7 jioni. Wengine wetu wenye hatutumii bangi. Tena nikiwaza zaidi, kuna huyu rafiki yangu anaitwa Shitiabai anatumianga hiyo kitu sana. Sasa na wanakulanga sana. Tena ningependa wenye wanavuta waundiwe shamba yao special, sababu mahindi hawezi toshewa. Hiyo mahindi ni kidogo, wakianza kukula sana hii watu watatumalizia. Wenye wanavuta unajua wanakulanga sana. Sasa Wajakoyah tafadhali, ukishika hiyo kiti Wajakoyah the fifth, utukumbuke Waluhya na visiagi, kila mtu akuwe na kisiagi kwa boma. Yes, hayo ndio maoni yangu.
Yes, asante sana mwami. Ya, mimi kwa majina naitwanga Shitiabai, wananiitanga Shitiabai huko kwote tu ukitembea uliza Shitiabai, fundi wa redio wanamjua. Sasa mimi ile kitu ningependa kuambia tu jamaa, ya hakikishe tu tuko sawa. Hakikishe tu chapa ipatikane, hakikishe tu chane ya kutosha. Sisi kwanza vile atatusaidia kulipa hiyo deni hatuna shida. Kabisa ya Shitiabai, yani mwenyewe mimi nasema Wajakoyah the fifth yani, yes, wacha aingie ndani aliko rais hii kitu, kwani iko nini?